Nafuata huko huko. Nifateni. Ondokeni.
Ndio yamekuwa hayo. Ona makubwa. Udugu twende.
Sema nini? Bro, umezingua. Mimi nilikwambia usimshobokee ule chura. Ona sasa tukio lako unalofanya mademu zako wote wapo pale. Nimchukulia ule demu kama keki. Haya ona sasa. Mimi nilikwambia mwanangu.
Ndugu yangu, unajua nini kuhusu mapenzi? Unajua maumivu gani ambayo nasikia ndani ya moyo wangu? Au unajipokea tu mdogo wangu, unachukulia baridi tu. Afu na mtoto wewe.
Wa blaza anachongea mdogo wangu ni charali. Wa ule mchumba unavyomshobokea anajiona keki.
Ah?
Eh, unavyomshobokea anajiona keki.
Naona chamba tena.
Sio na chamba, mimi nakuelekeza.
Ah, kwa hiyo sasa hizi matembo nyinyi tena maskani hii mwanangu.
Sio hivyo blaza, mimi nakuelekeza.
Wewe mtoto wewe. Wewe dogo wewe mdogo wangu wewe. Wewe. Mimi sipendi dharau katika maskani yangu bwana, umesikia watoto?
Sio dharau.
Nitakupasua sasa hivi, tulia mpumbavu wewe. Ndio nisikie mdogo wangu, tulia mshamba wewe. Nimekuchukulia baridi au?
Sasa mbona nitakurusha tena?
Wewe.
Yaishe basi, yaishe basi.
Wewe nitakukanda sio mdogo wangu.
Oa mudi saribike, tuendelee na hali zetu.
Koma. Mimi sio mchumba wako. Na yule mara yako kule ni nani?
Unajua nini mchumba? Mimi nakupenda peke yako. Yaani hao wengine wanakuletea maneno kama hayo. Ile chenyewe kunaona siku ile. Bahati mbaya tafule kama dadangu tu mwanangu.
Wewe. Sijaja hapa kusikiliza maneno yako. Mimi sio mahakama yako. Si unanielewa? Usinifanye mimi sina akili, sina yaani usinifanye mimi sina akili hivyo. Sasa nakwambiaje? Kuanzia leo na sio leo tu, sasa hivi usinijue na mimi sikujui, na ukiniona mimi kokote fanya kama hunijui na hujawahi kukutana na mimi.
Sikiza kipenzi changu. Unajua moyo wangu hakuna mtu yeyote aliyeko ndani ya moyo wangu zaidi yako. Naomba tu nisamehe kweli, siwezi kurudia tena kosa lingine. Nakuomba please. Nakupenda, nakupenda kweli kutoka moyoni. Angalia muone mpaka nashusha chozi kwa sababu yako wewe. Alafu nakuomba please usiniache. Usiniache ujue. Ujue mzuri afu kinacha muone kama hivi nitakuwa napata shida ujue mimi napoa. Shawishi basi afu shoga yako. Maisha gani?
Shauri nini? Nimeshamaliza.
Unajua kwa nini mpenzi wangu? Kwa sababu wewe nimegundua wewe ni mwizi.
Mimi nimekuibia nini?
Kweli. Umeiba moyo wangu mpenzi. Serious katoto wewe.
Unanidanganya.
Yaani mimi napenda jinsi unavyosmile kama hivi.
Kwa mimi sipendi bwana.
Kwa hiyo usijali. Haya mambo, yani moyo wangu yani uko breakdown kabisa kwa ajili yako.
Kwa hiyo mwako ni
Kwa sababu nashindwa kulala kwa ajili yako. Nashindwa kula kwa ajili yako. Hebu nichumu kidogo.
Lakini wewe kila siku unanidanganya. Kila siku unasema utakuja, uje, utatokea, utokee. Yaani imekuwa kama story unanidanganya, kama mimi mtoto sijui.
Ah bwana, nichumu bwana, mimi nitakuja. Si unajua ndo barafu ya moyo wangu. Asante sana.
Nakupenda.
Yaani kusikia hivyo njaa yote imetoka. Kwa sababu na mpango wale wavuvi wa feri wote nikawatoe nikukabidhi bahari, maana samaki hawatoishi tena kule. Sawa. Tatizo lako unakuwa na wasiwasi. Yaani tatizo lako wewe unakuwa na wasiwasi.
Amna, lakini wewe ahadi zako nyingi za uongo, unakuwa unanidanganya mara nyingi.
Sio za uongo. Tatizo wewe hujapata kunielewa mimi vizuri. Yaani ungekuwa unanijua mimi kiundani, wewe usingepata shida. Unajua kwa nini nimegombana na Abu Chogo? Nimegombana kwa ajili yako. Umeelewa? Abu Chogo alikuwa yani hapendi mimi niwe na wewe. Umeelewa? Yaani kwa ajili yako yani.
Lakini sasa mimi nachokitaka uje nyumbani, watoto wajue kama mimi nawe halali, tusikutane vichochoroni.
Sawa. Sasa nikwambie kitu, kila kitu kinakuwa kina utaratibu wake. Lazima utoke chini uende juu, upande ngazi hatua kwa hatua. Usizani kama unaweza ukafika.
Congratulations. Kwa wewe ndio ulivyoamua kumfanyia mjomba wangu eh? Sasa kitakulamba. Na nayapeleka yote.
Nani?
Baby, dakika mbili.
Nani? Njoo kwanza.
Nakuja, nakuja baby.
Nani? Wewe.
Mwanangu, he, mbona umenyorodoka hivi? Umeisha, unajua umeisha. Yaani mtoto kama sio mwanangu mimi niliyekuzaa. Umeondoka, ulikuwa una mwili wako, angalia ulivyoenda huko ulivyopuputika mwanangu. Kama kitu gani sijui ulivyokuwa. Jamani, mpaka najisikia vibaya. Nini hasa kinachokukondesha au hauli?
Ndio mama, nakula navaa.
Sasa kama ungekuwa unakula ungekuwa hivyo kweli jamani? Ungekuwa unakula wewe ungekuwa hivi? Hebu angalia ulivyoisha jamani, hata kama mwenye mtu ambaye haoni labda anaambia labda anakusingizia jamani, hivi huu mwili kweli huu jamani, huu mwili jamani. Mbona umeisha hivyo mpaka mamako anajisikia uchungu? Unakula kweli wewe au unataka kumfichia babako, unamfichia maovu eh?
Lakini mama, yule ndo mama yangu.
Kwa mama gani sizenda dobi zikatakata? Kwa mama yupi hasa labda ambaye atakayenitisha? Mama, hata paka naye pia ana mama. Mama yako yule kakuzaa yule.
Alafu mama, mbona wewe ni mzuri? Tafuta mwanaume atakayekufaa, mwache babangu apumzike.
Tena usinichefue mtoto eh? Usinichefue. Yaani kama mko mna safari zenu na babako apiteni muende. Mimi nishachoka, nishachanganyikiwa saa hizi. Kwanza nishasahau kwenye maisha yangu.
Hivi wewe unajiamini kuzunguka kote ujiona bwana mpaka ni bwanangu mimi?
He? Eti bwanangu mimi umemweka lebo. Kwa bwana gani? Kwa bwana gani? Halafu kingine usichokijua dada, mwanaume yule hujamweka lebo. Anaweza akatembea na mtu yoyote Ukiona mwanaume anakukimbia jua hujui mambo. Upo nyonyo? Si unaelewa? Ndio nikwambie hivyo dada. Mme naye na ninatamba naye. Halo.
Mwana naye na natamba kabisa, unakaa unanijibu mimi nyoko nyoko nyoko. Wewe.
Wewe unatukana mimi? Unatukana unanijua?
Tayari. Tayari, tayari. Wewe! Wewe! Tulia hapo kwanza. Wewe, nini sasa? Nini? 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 Nini sasa? Hebu tulia. Wewe, msiniletee maisha yenu, msiniletee maisha yenu kabisa kuigiza, msiniletee maisha kuigiza kabisa. Oh, nitapiga mitama hapa. Nyinyi ni sema gombana gombana watoto wazuri, mimi nisema mnachogombana.
Utatutisha
Bora na wewe umekuja.
Wewe na nini? Nini sasa? Wewe, mimi sija kwa sababu ugomvi hapa ujue.
Bora na wewe. Hivi kati ya dadangu na Kikaragosi unamchagua nani?
Wewe koma mimi sio kikaragosi.
Eh?
Hem, tulia kwanza na wewe mwantumu. Wewe. Wewe masuala ya mapenzi yangu mimi na dadako na kuhusu nini wewe mchumba?
Yananihusu kwa sababu ni dadangu.
Sawa, hata kama ni dada yako. Sema baridi. Sikia wewe mchumba. Hapo kwenye fanya hivi. Nenda. Nenda asi.
Mwili wangu una maumivu, ila nilojitakia nilitamani. Nile mbivu ila zimenichashe ya nafsi na tamani, ila moyo unakataa nikimfikiria mama.
Sasa wote wanaondoka sasa. Unaona wanaondoka wale kule na wewe. Oa, oa wewe rudi basi tuongee. Bi mkubwa mnatoa tongo tu, bi mkubwa mnatoa macho hata kusaidia kwenye wanawake wenzenu wale. Wewe una wenzenu bi mkubwa mshinda hata kutoa tongo, sema bi mkubwa nani? Au kumbe wale.
Wewe koma wewe. Ugomvi wako na ugomvi wako na mpenzi wako mimi hainihusu. Umeelewa? Ugomvi wenu na mapenzi kwa usinihusishe na mimi.
Wewe ni ufanye nini kitu gani saidia hata hapo namshika hata mkono namrudisha huko. Sema maisha sio dharau, je maisha ya fedha.
Haiwezekani, ni mapenzi hayo, nataka mimi nizalilike. Mtu mzima mimi. Tena ukome kabisa, tena shuka adabu yako wewe. Shuka adabu yako kabisa. Huwezi kunichukulia mimi ni ugomvi wenu wa kijingajinga unifananisha na mimi. Mimi mtu mzima bwana, jielewa. Utanifananishaje na watoto kama hao? Hao ni mapenzi yenu nyie, mimi hayanihusu. Sawa?
Sema kibao na kinyuma kile huku kule kupigwa kibao ndo ninapoenda. Huku kule kupigwa kibao.
Mama mdogo, bora nimekukuta. Shikamoo kwanza.
Marahaba, vipi? Mbona hivyo?
Acha tunavyokuambia hapa tumetimuliwa na yule mwanaume. Na hatujaruhusiwa kubeba chochote, na mwanafunzi ndo katoka shule muda huo huo tukatimuliwa. Hatujaruhusiwa kubeba cha begi wala nguo ya kubadilisha, mama mdogo ninavyokuambia.
Hivi huyu mwanaume ana akili kweli huyu?
Mimi mwenyewe nimechoka mama mdogo, hata sielewi.
Utambue kwamba mimi mama yako mdogo nipo. Nipo mzima wa afya kabisa, asikunyanyase huyo mwanaume. Atanijua mimi ni nani. Kwa nini akutimue kama hivyo hata nguo hamna?
Ndio hapo sijui mama mdogo. Yaani bora tu hata angeturuhusu tukabeba hata chochote, hata nguo ya kubadilisha. Lakini ndio hivyo hatujaruhusiwa mama mdogo.
Yaani asinichokoze huyu saizi, nakwambia hapa ni kwako, utalala, utakula kila kitu hapa kwangu. Yaani we asije kaja ukanyaga mguu wake hapa. Yaani nitakapomtimua huyu mwanaume atanijua mimi ni nani.
Mama mdogo, asante, maana nilikuwa nawaza kweli yani.
Usijali, usijali mwanangu. Wewe ni mtoto wa dadangu, kwa maana hiyo wewe hapa ni kwako, utabaki hapa na mwanao atabaki hapa. Hakuna kutia mguu kule kwao na nimuone anakuja hapa.
Asante mama mdogo. Tuingie ndani mwanangu.
Ingieni.
Nyie, angalia chupa. Hey, chupa shaanza kuanga chupa jamani. Njooni chupa shaanza kuanga. Nyie njooni. Kudadeki wanaanga mchana kweupe kudadeki. Chupa hii. Hii chupa hii. Tupa. Tupa hiyo chupa. Acha ujeuri, tupa hiyo chupa wewe.
Nyie mnafanya ujinga gani hapo?
Kitakuja kulambe kaka hivyo nilamba.
Muone kama uchawi.
Ujeuri utakuponza. Kwa uchawi lakini mwanakaga wachawi.
Huo uchawi unakuwa na majini bure.
Chupa hii jamani, nasikiaga kuna kaga watu humu, wachawi.
Hiyo chupa kaitupe Msimbazi, nakwambia. Chupa katupe Msimbazi hiyo.
Nyie.
Haya twendeni.
Ni mama kama kijinga ni. Mbona kama uchawi huo? Huo uchawi huo unakuwa na majini bure.
Tukatupe Msimbazi twende.
Twende.
Mashoga zangu nisikilizeni. Yaani wewe twende tukaufungulia Msimbazi. Tukaubage Msimbazi.